Ni Emmanuel Ramazani Shadary, mgombea wa chama tawala ambaye tangu kuteuliwa kwake na Rais Joseph Kabila kama mrithi wake alikuwa bado kuoneshwa rasmi kwa vyama vilivyomuunga mkono na wanaharakati wa chama chake. Hapa pia lengo la mkutano huu lilikuwa kuhamasisha raia kusipokubaliana na tamko za upinzani za kutaka tume ya uchaguzi kuondoa mashine ya kupiga kura siku ya kura. Bibish ni miongoni mwa viongozi mwa chama tawala.
Kuonesha ba candidats wetu, ba membre, ba électeur wetu, candidat wetu juu ya ba élection yenye tuko tunaenda kwa usiku 23 ya mwezi wa 10. Ni mashini njo itatosha tu kartasi, we mchaguzi anachagula na kartasi inatoka, lakini haiko mashini njo yenye itavote. Hiyo yote ni mambo ya kupenda kuturudisha nyuma, kupenda uchaguzi sikuwe, maana haviko tayari. Hawiko tayari kwa uchaguzi, haiko tayari, hawana candidate wabo, hawakujitayarisha.
Kweli ni umati wa watu ndio walifika kumsikiliza mgombea huyu. Kwa mujibu wa polisi, ni zaidi ya raia 150,000 ndio walivamia ndani na nje ya uwanja wa mpira maarufu Tata Raphael, idadi ambayo upinzani ulishindwa kukusanya siku ya maandamano yao. Lakini raia wengi wanasema walikuja hapa kisha kupewa hela. Kila raia alipewa pesa za Kongo 5,000, angalau dola 3.5 za Marekani, kama alivyonieleza kijana huyu.
Nous sommes venus pour l'argent.
Sisi tumekuja tu kuchukua hela, hatuje kuwaunga mkono, hapana. Walitukusanya kundi la watu 25 na tulipewa kila mtu 5,000 za pesa za Kikongomani.
C'est pour ça qu'on est venu.
Katika mitandao ya kijamii pia kuna video zilizosambazwa kuonesha kweli mamlaka ilitoa pesa nyingi kwa lengo ya kuvutia raia kukubali kufika eneo la mkutano. Tume ambazo hadi sasa chama tawala kinakosoa kuundwa na upinzani kwa lengo ya kuchafua chama. Ferdinand Kambere ni katibu naibu wa chama cha Rais Joseph Kabila PPRD.
Kinshasa mzima imetingizika kwa kuonyesha kamba wamefurahia hiyo jambo ambayo Joseph Kabila alifanya. Kila mara wanaenda Bulaya kwa kutafuta nini watasema tena ya mupya. Hasa hawa wapinzani wanakuwa ambao hawana tena matamko yoyote.
Kupitia mkutano huu na kuona umati wa watu ambao walifika, chama tawala kinasema kiko tayari kwenda uchaguzi Disemba na kuwina, na wiki hii kitaunda timu yake ya kampeni kabla upinzani kufikiana kuhusu mgombea wa pamoja.
FCC oye! FCC!